Mimi nafikiri swali lako umeuliza ni zuri, lakini sio kwamba pira lijaonekana, sema magoli mengi hayajaonekana. Pira limechezeka na tumekaa kwenye mkeka safi, jamvi safi, tumekula futari yetu nzuri yenye mkono wako unapapasa uguse wapi? Maana kuna mayai, kuna sijui nini, vikolokolo vingi. Ushaikula nani wewe futari yenye samaki ambaye asiokuwa na mwiba? Ndio leo tumekula futari ya samaki asiokuwa na mwiba, safi kabisa. Kwa hiyo usiseme kwamba pira hujaliona, sema magoli mengi hujayaona.
Tubaki kwenye mchezo hapo hapo sasa, unaenda kukutana na watani wako wa jadi Yanga Mei 8. Hii safari unaionaje kwa namna ambavyo timu yako inaenda?
Ndugu yangu anapenda kutumia msemo mmoja, tarehe 8 ilituliza. Ilituliza sana kwa goli la Bernard Morrison. Sasa hivi fly inakuja kwetu. Yeye yule yule ndo anakuja kualiza, afu sisi tuna fly. Ila sasa kualiza kwake yule wanalizwa wale magoli matatu, sio moja.
Oh, huenda Morrison akawakera zaidi Yanga kuliko vile ambavyo aliwakera.
Yaani Morrison yule pale ndo lengo lake. Lengo la Morrison, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alipofunga goli lile pale, kama mguu niliona ameumia, nilisikitika sana, lakini niliomba kwamba Mwenyezi Mungu mpe uzima huyu kijana wetu, mjalie neema, mjalie baraka, mjalie uwezo, mjalie nguvu, mjalie neema, mjalie neema leo na kesho na siku zote za maisha yake, ili afike tarehe 8 tupate burudani. Insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Bernard Morrison atakuwa mzima. Wote wanafanya figisu, Mwenyezi Mungu atawaangamiza.
Lakini Simba Sport Club kama mna mechi ngumu, kwa sababu baada ya hapo mna mechi pia na Kaizer Chiefs. Huoni kama mnaweza mkashindwa kutumia nguvu sana kwenye mechi ya Simba na Yanga?
Hiyo ndio mechi uliyozungumzia kwa sababu wa kimataifa wenzetu na maprofessional wenzetu, lakini mechi ya kula uji, mpira liliochezwa jana la Magimbi kule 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 bondeni, sijui wanasema wenyewe, wengine wanalopoka milioni 40. Mpira lile sisi hao wenzetu hawa hapa sisi tunapita tu njia, kwa sababu wao msemo wao sasa hivi wamesema hatuwezi kufungwa na Simba. Kwa sababu gani? Mbio za ubingwa hawana, lakini sisi tunawasema tunachukua ubingwa, tunawafunga wao goli 3, tumemaliza.
Mwisho wa siku nawaambia nini sasa mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea kwenye mchezo?
Mwisho wa siku na mashabiki wa Yanga nawaambia mwisho wa siku, na nawaomba sana uongozi wa uwanja pamoja na TFF, machela siku hiyo ziwe nyingi, ambulance ziwe nyingi, kwa sababu watazimia, watakufa baadhi ya watu kwa pressure na kwa jazba kubwa sana. Tunataka tufanye mauaji siku hiyo, na hatumui mtu kwa kumpiga panga wala ngumi, anakufa kwa pila lenye maanjumati.
Nikikupa nafasi ya kutabiri mchezo huo unaisha kwa mabao mangapi?
Mabao matatu, mabao matatu, kula hadha thalatha. Thalatha, thalatha mimi nawafunga matatu tu, thalatha. Wakipata wahadi, thalatha wahid, basi hakuna jambo lingine. Ndio hilo.
Yeah, shukrani sana. Kwema.
Eh bana, mimi niko fresh, niko fresh, niko fresh.
Pasi umeziona?
Ah, kama kawaida yetu tumepiga pasi kama milioni 5 hivi na 200,000 kakaangu.
Mwisho wa siku sasa umeondoka na ushindi, bila shaka ni furaha yako kutinga hatua ya robo finali. Furaha yako kama shabiki wa Simba iko vipi? Lakini pia ni safari ya kuelekea kwenye mechi ya mtani wako wa jadi Yanga Mei 8.
Ah, mimi leo kuhusu swala la furaha unaosema, mimi kama kawaida yangu nakwambia ni Simba sio kuku na Simba nyati, nafikiri leo mmeona. Leo sikuondoka na furaha. Sababu leo tulikuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo target yetu kubwa sana ujue, baada ya ile fixture tu kutoka ile tunacheza na Kaizer Chiefs.
Kwenye kutairi huwezi kumwogopa mkojo, hata unajua kabisa anaweza huyu akaurusha, lakini uogope.
Kwa hiyo hata wachezaji wangu wote target yao kubwa sana katika mechi ya Kaizer Chiefs.
Ina maana kama uko mdomoni utaua.
Kwa hata mechi ya tukacheza na jamaa zetu wa Kidimbu FC itakuwa kama mechi tu ya mazoezi, yani itakuwa kama mazoezi, sio kwamba mechi ambayo tutatumia nguvu kubwa sana, maanake sana sana mpaka sasa hivi wao wenyewe tu watupangie tuwafunge goli ngapi nini basi.
Hiyo ndo ngariba wa mkojo. Kwa hiyo ina maana kuhusiana na ngariba ya mkojo tarehe 8 sie Simba hilo tungeomba tu hata kwenye viporo vyetu vilivyobaki vile viwili wangetupenyezea hata kimoja hapa, kwa sababu Yanga hatakiwi kumkalia kambi.
Kutoka kuwa kwa mtani wa jadi mpaka kwenye mechi za mazoezi.
Utopolo tunamkalia kambi bwana.
Yanga leo hii Simba anafanyia mazoezi kuelekea kwenye mechi za kimataifa.
Kwa sababu sisi ni wakubwa. Mtaalamu kasema uchungu mchungulie mdodo, mkulu mnyago kuchunguliana.
Ndio maana yake sikutokana na hali ya maisha ambayo wenyewe waliwachagua. Unajua wale na sisi sasa hivi vitu viwili tofauti. Unajua sisi tushatoka sana nao, tushaachana nao parefu sana.
Yaani
Kwa hiyo tushaachana.
kumchungulia mdogo, mkubwa mwenzako ngumu kumchungulia.
Yaani kwa mfano ukiangalia hata kwa mfano waliocheza nao jana wale madogo walikuwa wanalalamika lalamika, au sio?
Sasa hii ligi tunayocheza sasa wote ni wadogo. Wote ni wadogo.
Wale madogo eti nao sasa hivi nao wanaonekana wanaujua mpira eti walijiachia.
Nyie mnajua mimi nilishasema Simba atachukua ubingwa akiongoza juu ya pointi.
Kwa sisi wale wajiachiaji wanapaki container.
Labda mniambie wenyewe. Sasa hivi walikuwa wanatoa hela.
Sasa unaosema mimi kama kaida yangu nakwambia ni Simba sio kuku na Simba nyati, nafikiri leo mmeona.
Hadi sasa hivi mfuko umefungwa.
Leo sikuondoka na furaha kivile kwa sababu leo tulikuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo target yetu kubwa sana ujue, baada ya ile fixture tu kutoka ile tunacheza na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo hata wachezaji wangu wote target yao kubwa sana katika mechi ya Kaizer Chiefs. Kwa hata mechi ya tukacheza na jamaa zetu wa Kidimbu FC itakuwa kama mechi tu ya mazoezi, yani itakuwa kama mazoezi, sio kwamba mechi ambayo tutatumia nguvu kubwa sana, maanake sana sana mpaka sasa hivi wao wenyewe tu watupangie tuwafunge goli ngapi nini basi.
Kutoka kuwa kwa mtani wa jadi mpaka kwenye mechi za mazoezi. Yanga leo hii Simba wanafanyia mazoezi kuelekea kwenye mechi za kimataifa.
Ndio maana yake sikutokana na hali ya maisha ambayo wenyewe waliwachagua. Unajua wale na sisi sasa hivi vitu viwili tofauti. Unajua sisi tushatoka sana nao, tushaachana nao parefu sana. Kwa hiyo tushaachana. Yaani kwa mfano ukiangalia hata kwa mfano waliocheza nao jana wale madogo walikuwa wanalalamika lalamika, au sio? Wale madogo eti nao sasa hivi nao wanaonekana wanaujua mpira eti walijiachia. Kwa sisi wale wajiachiaji wanapaki container. So ukishaona timu ambayo tayari inataka kukuzoea kwa staili ile, ujue tayari ushafeli.
Kwa hiyo mimi wale sasa hivi nishatoka kwenye mpira, labda baada ya miaka mitatu ya nyuma ya ijayo huko mbele ya safari, lakini kwa sasa hivi hamna kitu kwangu mimi.
Tuizungumzie sasa Kaizer Chiefs ambayo unasema kwamba hiyo ndo mechi yenyewe ya
Acheni kwa media.
Baba macho. Performance na ushindi wa leo kama mwembamba hivi.
Mimi niseme kitu kimoja tu. Cha kwanza kabisa ni kuwapongeza wachezaji wetu kulingana na jinsi uwanja ulivyokuwa, kwa sababu hatukuzoea kitu kama hicho. Kwa sababu Simba tumezoea kwamba mpira unaocheza kulingana na mwalimu jinsi alivyokuja ni mpira wa mabadiliko makubwa sana, kwamba Simba ina uwezo wa kucheza na timu yoyote ambayo itakayokuja hapa kwa ukanda huu, Afrika Mashariki, Afrika Kati, Afrika Magharibi, hata Ulaya. Timu yoyote itakayokuja hapa kucheza na Simba haiwezi kutoka katika uwanja huu. Ila tumeona matokeo na uwanja jinsi ilichochangia ndio kitu kilichosababisha kwa kupata matokeo kama haya.
Macho, mna salamu zozote kuelekea mchezo wenu wa watani?
Mimi niseme kitu kimoja kingine. Kwanza kuwasihi wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club tujitokeze kwa wingi hiyo siku ya tarehe 8. Yanga kufungwa kama kawaida, kwamba Yanga watafungwa na mfungaji ni Morrison, kwa sababu Morrison kumsajili kwetu kuja ndani ya timu ya Simba tumeona Yanga wamepagawa sana, lakini naamini kabisa Yanga watafungwa zaidi na Morrison baada ya kumuona tarehe 8. Naamini kabisa Morrison ana hamu sana ya kucheza mechi ya tarehe 8, na naamini kabisa hata mwalimu ameona, amemuona na ameonyesha utofauti mkubwa, na Morrison ni aina ya mchezaji ambaye kwamba ni type ya Simba. Naamini kabisa Yanga kufungwa kupo kama kawaida. Kikubwa zaidi kwamba wanachama na wapenzi tuje kwa wingi tuisapoti. Jana tumemsikia msemaji wetu amesema tuitikie wito, tuje kuitimiza jambo hili la tarehe 8 kuona Morrison anafanya mambo yake. Naamini kabisa hakuna uwezo wa Yanga kutoka kwa mechi ya tarehe 8. Naamini katika hilo.
Mara kadhaa timu ambayo imeonekana na ubora kwenye mchezo wa dabi Simba na Yanga huwa inaadhibiwa pia.
Hicho kitu kipo, hayo ni matokeo, lakini naamini kabisa, labda nikupe mfano hai. Brazil walikuja kucheza na Tanzania, walitumika kila aina ya watendaji, zilivunjwa nazi mpaka uwanja wa Ndege, lakini kuja hapa tumefungwa goli 5. Hii ni kudhihirisha kwamba ni timu ile ya Brazil ilikuwa na aina ya wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu. Simba tuloizoea, unajua tunaidharau watu kulingana na mazoea sisi wa Tanzania kwamba ukipanda gari 400 unafika Kariakoo unaiona klabu ya Simba. Kwa hiyo haya ni mazoea, lakini Simba imebadilika, Simba imebadilika, Simba imebadilika zaidi. Simba inazungumzika Afrika. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, timu yenye mabadiliko makubwa, na upongeza uongozi na nawapongeza wachezaji. Sasa wanatambua majukumu yao.
Mambo vipi?
Bwana fresh, habari ya kazi ndugu yangu.
Bana safi. Leo lile pila biliani kama hatujaliona, ushindi mwembamba sana kwa Simba kwa namna ambavyo huwa mnazungumza.
Yaani huu ushindi usiseme mwembamba, huu ushindi ni mkubwa tu wala huna shida yoyote. Na pila la biliani hujaliona ni kutokana na hali ya uwanja. Nadhani hali ya uwanja mwenyewe umeiona ile. Tope tope nini, lakini wameonyesha uwezo vijana na wamepambana na tumetoka na ushindi.
Bana tunaondoka hapo sasa. Hii ilikuwa ni salamu ya kwenda kwenye Kariakoo Derby tarehe 8. Mtani jana kashinda goli 1 na Prison. Nyinyi leo mmeshinda 2-1. Hiyo tarehe 8 unahisi wewe itakuwaje?
Tena hilo goli lenyewe la kubebwa. Kingine tunachoendelea kukiongea, wametoa milioni 40 lakini haina shida. Sisi tunachosema ni hivi, tukutane tarehe 8 kwa sababu tarehe 8 ndio itakapoonesha, iacha inyeshe tuone panapovuja. Tarehe 8 hiyo ndio tutakutana nayo hapa.
Lakini mechi iliyopita mlitoa sare mkasawazisha dakika za jioni jioni sana. Hii haikutishi kuelekea kwenye mechi ambayo inafuatia?
Hakuna tatizo kwa sababu kwanza nikuambie kitu kimoja, kocha wetu ana mbinu nyingi sana. Tunampongeza kwanza kwa juhudi zake zote kocha, kwa sababu kocha ana uwezo wa kukubadilishia mfumo zaidi ya mitatu ndani ya uwanja. Yaani humo ndani ya uwanja anakubadilishia mfumo mitatu. Kwa hiyo hakuna kuweza kushindana na sisi. Yaani huyo Yanga yeye ajiandae tu aje ili aje kupata kipigo chake hapa. Wala hatoki salama hapa. Hapa hatatoka salama.
Anatokaje kwanza?
Yaani hapa hatoki salama. Ajiandae. Tunampa salamu. Hapa sisi tuna hela ya kununua, hatununui mechi sisi. Sawa bwana, yeye aweze kununua, aendelee kununua huko.
Mwambie hatuna shida milioni 40.
Kwa hiyo sisi shughuli yetu hapa hatuna shida milioni 40, sisi tunakuja kumpiga hapa.
Hatuna shida milioni 40 sisi. Kama pili tunalikataa kazi hizo.
Hatoki hapa.
Okay, shukrani sana.
Safari hatufungi, tunamdhalilisha.
Bigi, mambo vipi Bigi?
Asante sana. Kwema, vipi niambie?
Bana safi. Kwanza furaha yako ya ushindi leo iko vipi? Lakini pia tarehe 8 mtani unaenda kukutana naye.
Kwanza mimi leo nimefurahi sana na kiukweli kwamba nawapongeza wachezaji wote kiujumla kwa kutupa si burudani, kwa kutupa furaha. Ila anatengua kauli ya ndugu yangu hapo, anasema kwamba Yanga wajiandae tarehe 8. Mimi nasema hivi, kile kikundi cha kwaya kijiandae tarehe 8. Kile sio kile kikundi cha kwaya wajiandae tarehe 8.
Sio timu tena.
Wajiandae tarehe 8. Yani sisi Hiyo waje na milioni zao 40, alafu wanaondoka na hela zao hizo milioni 40. Sisi Simba tuna kila kitu. Sawa bwana. Kwa hiyo yani hauwezi kufananisha Simba na kikundi cha kwaya. Yanga ni kikundi cha kwaya. Na mpaka nakwambia mpaka sasa hivi wajiandae kisaikolojia. Sawa bwana. Yanga hapa siwezi kukwambia kwamba Yanga hapa anakufa goli ngapi kwa leo, ila nakwambia yani Yanga ameshakufa, kinachogomba idadi ya magoli. Na hiyo tarehe 8 wanasema kwamba tarehe 8 wamebeti katika mazingira yao. Sisi tuna uwezo tarehe 8 tunaijumlisha na kwa tarehe 16.
Kwamba mnaipiga mara mbili.
Yani tarehe 8 tunaijumlisha inakuwa tarehe 16. Uwezo huo tunao na kila kitu tunacho. Na wanangu wa Simba nasema hivi, mtoto hatumwi sokoni. Kuanzia sasa hivi mtoto hatumwi sokoni. Nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Asante sana.
Bwana, shukrani. Tukuulize swali la mwisho, swali la mwisho. Draw ya robo finali imetoka. Simba anakutana na Kaizer Chiefs. Kwa Mkapa mnazungumza kwamba hatoki mtu, lakini hawa Kaizer Chiefs kutoka South Africa hawatishi.
Mimi ninachosema hivi kwamba unajua ile ligi ya kibabe, ligi ya mabingwa. Kwa hiyo sisi unapoingia kwenye ligi ya mabingwa, yani hakuna kumuogopa mtu. Hivi angalia Simba kwa jinsi ilivyo, unaweza kuifananisha na Kaizer Chiefs. Mimi nakwambia hivi, yani sisi tunakwambia sasa hivi mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, hatoki mtu kwa Mkapa.
Mahesabu yenu ya tarehe 8 kuzifanya iwe tarehe 16, si kwamba mnataka kucheza mechi nje ya uwanja na baadaye uwanja.
Yani sikiliza, sisi tuko kote kote. Yani Yanga kama Yanga, sisi Yanga washabiki wa Simba, Yanga iko hapa mkononi. Yanga iko hapa mkononi. Yaani unaweza kukaa nyumbani ukaona ichezesha chezesha hivi. Umeona? Yaani chiko kikundi cha kwaya, maana nimewapasisha, si unajua tusionee sana. Tusionee sana kikundi cha kwaya. Mimi nasema hivi, hicho kikundi cha kwaya kiko hapa mkononi. Yaani sisi kama sisi walitaka kutuharibia kishughuli chetu, lakini tunajua kinachoendelea katika imani. Kwa hiyo sisi tunapambana, wao waje wajiandae, waje kisaikolojia. Simba kama Simba tuna kila kitu, miela tunayo. Washabiki angalia kama hivi tulivyokuwa tumejaza. Umeona kila kitu tunao. Asanteni sana. Ngoja niwaichalinze jamani. Asanteni sana.
Brother, ushindi mwembamba sana kwa Simba Sports. Goli 2-1, umeuchukuliaje?
Mimi nasema sio ushindi mwembamba, mimi nasema kwanza ni ushindi mzuri kutokana kwa mazingira. Sisi tumetoka nyuma, tulishatanguliwa goli moja iliyochangia kwamba mazingira uwanja haukuwa mzuri, lakini nashukuru kwamba yani fundi fundi tu, hata ungetoka katika maji sisi tunakufunga, hata katika tope sisi tunakufunga. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ushindi wa goli 2-1 tukitoka nyuma kusawazisha ni ushindi mzuri, kwamba tumechomoa na tumeongeza. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba nashukuru kwa ushindi tulioupata, kwamba ili kombe la FA si la kwetu, ligi kuu ndo tunakaribia kupewa, ilo klabu bingwa wenyewe wanajua, hata CAF wanaelewa kwamba hii Simba ni Simba ya kuchukua kombe ya mwaka huu.
Unazungumzia kuhusu uwanja na hali yetu ya jiji la Dar es Salaam na nadhani inaeleweka. Kuelekea tarehe 8, hiyo haikutishi kwa upande mmoja au mwingine?
Mimi nasema hata kama hata kija kimbunga cha Jobo, tucheze mpira na kimbunga cha Jobo tarehe 8 Utopolo anakufa.
Kwa nini unajiamini juu ya kumuua Yanga?
Sasa mimi kama mimi namfunga Al Ahly hivi niingia kitete kwa Utopolo? Wapi na wapi? Al Ahly bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa Afrika. Mimi mwenyewe ananiogopa, afu mimi nimuogope Utopolo, sikumkosea Mwenyezi Mungu. Tarehe 8 Utopolo atoke. Mimi nasema kama akufukuzwa yule kocha wao mpya, hata GSM anaweza kafukuzwa. Balaa itatokea.
Ndio. Mambo vipi?
Fresh
Chama lako la Simba Sports Club limeondoka na ushindi leo, limeingia robo finali. Hii ni safari tuseme ya kwenda kuchukua ubingwa wenyewe.
Hii ni safari ya kuchukua ubingwa kwa sababu robo finali hatujaanza hapa. Sisi tumeanza toka kimataifa, tumeingia robo finali. Kwa hiyo hapa kwa Simba kuingia robo finali ni kawaida tu. Labda kwa wenzetu ndio maajabu, lakini kwa sisi Simba kama Simba ni kawaida sana kuingia robo finali FA yani.
Wenzenu Yanga walishinda jana, lakini na nyinyi pia mmeshinda. Dabi inazidi kuwa ya moto. Kwa upande wako haikupi wasiwasi? Pengine dabi inawezekana na wasiwasi fulani na kuletea ndani ya moyo wako?
Sina wasiwasi wote, na wiki iliyopita nilikwambia hapa kama kuna mshabiki wote wa Yanga anaweza kuweka dau, nafikiri umenisahau. Kama anaweza kuweka dau siku ya dabi aje tuweke dau lolote. Yaani mwanangu nikwambie Simba sasa hivi ni kama kasuku. Yaani kasuku jinsi anavyofundisha ndio jinsi anavyofanya. Ndio Simba sasa hivi. Yaani yule kocha wetu kama jinsi anavyofundisha wachezaji ndio jinsi anavyofanya uwanjani. Mpira unaonekana bwana. Simba katika ubora mkubwa sana katika Tanzania au tuseme katika bara la Afrika. Simba kila mtu anayejua sasa hivi. Simba kila mtoto anayezaliwa anayekulia miaka kuwa mkubwa tu anayejua Simba. Kwa hiyo kuhusu tarehe 8 bwana, kipigo kiko pale pale. Lakini lazima Yanga atafungwa tu na Simba.
Lakini imezoeleka kwamba mtani unatamba naye, lakini naye pia anatamba. Lakini matokeo ya mpira ni kitu kingine. Ikitokea sasa umepoteza dhidi ya Yanga hiyo tarehe 8, utapokeaje kwa upande wako?
Hata mwanamke kwenye nyumba anatamba, lakini siku ya siku anaomba samahani tu. Kwa hiyo kutamba kwa Yanga Ni sasa tuseme ni kawaida kutamba kwao. Waache watambe, lakini baadaye mpira kuja kuonekana hapa na uwanjani na atafungwa, kufungwa ni lazima tu Yanga. Yaani hakuna sababu yote kusema kisa Yanga sijui anatamba, eti Simba tumuogope kisa anatamba. Hiyo haiwezekani. Ni lazima atafungwa tu, atafungwa tu na Simba Yanga.
Kwa upande wako unahitaji magoli mangapi Simba mfunge Yanga?
Uhitaji wangu nakumbuka nilikwambia wiki iliyopita kama nikiwafunga mbili Yanga basi Ogema ameshinda wao. Yaani mimi sikose kuwapiga kuanzia 3 4, ni kawaida sana kuwafunga Yanga.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba endapo mtashinda ushindi wa mabao 2-0, hiyo mechi ya furaha kwako haipo tena.
Hiyo mechi furaha kwangu itakuwa haipo sana yani. Yaani sio kidogo, itakuwa haipo kabisa. Yaani mimi Yanga nataka niwakosa goli 3 goli 4 kwenda mbele. Akishinda goli 2 au nikimfunga goli 2 mimi Yanga, basi huyo ushindi nampa yeye na ubingwa nampa yeye.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo?
Kwa ushauri mkubwa mimi nawaambia tu mashabiki wa Yanga wanapokuja uwanjani wasije na mwiko kuja kuchukua matokeo kwa Simba, na kama hajaacha iftari oda kuacha iftari mapema, kwa sababu nakuja kuwakutia uwanjani hata sao maishani mwao wote.
Shukrani sana.
Hongera kwanza kwa mchezo.
Tunashukuru kwa kushinda. Sie tumetarajia hili kwa sababu watoto walivyopata goli moja tunajua kabisa mtoto mdogo halali na hela. Ina maana nani baadaye tumempokonya hela yake, tumeamua kucheza mpira kwa sababu baada ya kutufunga tumeenda mapumziko, tulivyorudi tu kocha akampa majukumu wakili msomi, tunataka tusawazishe na tuongeze hawa watu tuwe tumewaondoa kwenye mashindano. Na kweli tulivyorudi mpira umeuona, ilikuwa mshike mshike ndege tunduni, kokote alipo tunamtafuta. Kweli tukabahatika kumfunga.
Nikunong'oneze. John Bocco leo amekuwa kama Sapong, mashabiki wenzako wanasema.
John Bocco hawezi kuitwa kila siku Boko Haram na yeye akalikubali hilo jina. John Bocco anaifanyia Simba mambo makubwa sana. John Bocco leo kashaona matokeo tushapata. Sasa na uwanja ulivyo umeuona ulivyo, na yeye katoka kwenye majeruhi. Je, iwe baada ya kidonda msumari wa moto? Mtu tushamfunga. Je, tumfunge zaidi na zaidi? Huyu sio mkosa wetu. Anayotakiwa kumfunga zaidi ni Utopolo. Tunamsubiri zile nguvu zake alizokosa leo ameziweka kupitia tarehe 8 kuja kumuua Utopolo hapa.
Ushindi wa jana wameshinda Dar es Salaam Young Africans, wana morali kweli kweli kupambana na nyinyi tarehe 8.
Yanga jana amezulumu. Kushinda kwake ni amezulumu. Umeona kuna milioni 40, kuna ngapi na nani. Wamejitahidi tu wapate yale matokeo. Wamezulumu. Lakini sisi tunasema sijui yule wa jana hawezi kupambanishwa na leo kwa sababu jana kashinda na leo. Kwa hiyo yule aloshinda jana akutanishwe na leo. Ili mradi, kwa sababu Simba hii ni kubwa, ipo kwa ajili ya kulipa kisasi. Umeona? Alizulumiwa huyu Kagera. Kagera alivyodhulumiwa, sisi tulikuja kumlipia deni yake. Utopolo alikufa 4 ya pamoja. Umeona? Alikufa 4-1. Kwa hiyo tunatamani tumlipie na yule Tanzania Prison, tumlipie deni lake. Yule amenani robo finali, tukutanishwe tena Utopolo. Baada hapo tunakuwa tushamtahiri siku ya tarehe 8. Kwa hiyo tuje tena hiyo, tuje kummalizia kwenye FA.
Mzaramo, wanasema kwamba Ngariba haogopi mkojo. Huu usemi unamaanisha nini kuelekea tarehe 8?
Ngariba haogopi mkojo ina maana 40 milioni inatosha. Ndo tulikuwa tunaiongolea hapa. 40 tokea duru la kwanza walikuwa wanatoa hela. Hadi sasa hivi mfuko umefuja.
Wanasema kwamba Msemo wa Kiswahili, na wewe ni Mzaramo, Ngariba haogopi mkojo. Una maana yoyote kuelekea tarehe 8?
Kwenye kutairi huwezi kuogopa mkojo, hata unajua kabisa anaweza huyu akaurusha lakini uogopi. Ina maana kama uko mdomoni utaunywa. Hiyo ndo Ngariba haogopi mkojo. Kwa hiyo ina maana kuhusiana na Ngariba haogopi mkojo ndio Simba. Tarehe 8 sie Simba hatuogopi chochote. Hivyo tungeomba tu hata kwenye vilipolo vyetu vilivyobaki vile viwili wangetupenyezea hata kimoja hapa, kwa sababu Yanga hatakiwi kumkalia kambi. Utopolo tunamkalia kambi bwana. Kwa sababu sisi ni wakubwa.
Yaani kwamba
Mzalamu kasema usungu msungile mdodo, mkulu miago usunguliliana. Yaani kumchungulia umchungulie mdogo, mkubwa mwenzako ngumu kumchungulia. Sasa hii ligi tunayocheza sie wote ni wadogo. Wote ni wadogo. Nyie mnajua mimi nilishasema Simba atachukua ubingwa akiongoza juu ya pointi 10. Labda mniambie wenyewe. Sasa hivi tuna pointi 4, tuna vipolo viwili, tumemzidi Utopolo. Vile viwili tukivipiga tunakuwa tayari 10 tushaweka pembeni. Nampiga tena tarehe 8. Siku hiyo ya tarehe 8 nampiga. Nikimpiga uoni zaidi ya pointi 10. Pia niliendelea kusema kwenye hii Simba, kwenye wafungaji bora top 5 sie Simba tutatoa wachezaji watatu. Top 5 ya ufungaji bora Simba tutatoa wachezaji watatu. Top 10 tunaweza kutoa wachezaji 6 au 7 kwenye ligi hii. Mtanitafuta, mtaniambia.
Tutakutafuta kweli, na usipotuambia sijui utaambia nini watu.
Mniambie, mimi si nilisema kama Simba hajachukua ubingwa msimu huu, mimi nitaacha kuja uwanjani na sitotaka tena mambo ya mpira.
Tunabadilisha na kabila la Uzaramo.
Kabila huwezi kubadilisha, dini ndio nakuaga watu wanabadilisha. Kabila utabadilishaje bwana? Kabila litabaki hivi hivi.
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs ana kazi. Kaizer Chiefs sasa hivi ameshajifia. Ehe, kwa hiyo ina maana kwa Simba mimi na hakika huko alivyo nani wote wamechanganyikiwa. Inakuwaje? Na wanamjua huyu mwanamme nyumbani kwake kama anavyosema yeye. Nyumbani kwake hawezi kutoka kunu kwa kukaja kuisan miena kubuja kitali. Hapa ni nyumbani.
Kunu kwa kukaja
Wakija kuisan miena kubuja kitali.
kubuja kitaa.
Yeye hapa ni nyumbani. Wakija na nguo zao kivyovyote wataondoka uchi. Kwa hiyo yeye akacheze kwake tu na uko kwake hawezi kutufanya vyovyote vile. Kwa sababu Simba hii inafanya vizuri ugenini na nyumbani.
Nikushukuru mzee wangu.
Haya, nashukuru.
Kapumzike, umefuturu?
Tayari. Sema. Umeona tumefuturu, tumewahi uwanjani. Mechi ya tarehe 8. Mbona bodi ya ligi imetukosea? Huu mwezi wa Ramadhani wamepangaje mechi saa 11? Hawaoni kwamba watu watashinda njaa humu? Je, kuna futari ya kutosha? Kwa sababu wana Simba tutajaza uwanja wetu. Nani atakayoleta futari muda wote? Watu si watashinda njaa? Warudishe chini basi at least saa 10 au wasogeze mbele saa 1:15. Umeona kama watarudisha saa 10, sisi ina maana tutakapocheza huku tukitoka hapo kuna wenzetu wale wanaopuliza moto huku midevu inaungua. Umeona ambayo Mzalamu kasema kobwina umoto midevu yokokwa. Wanapuliza moto midevu inaungua hawajui. Sasa siku hiyo tunataka tuwapeleke nje pale tukawanunulie futari ambayo wapo wale wakule wanaongea ongea sana, sijui kina Kindoki, sijui kina nani, akili mali, wamekaa midevu yao inaungua, tukawanunulie futari pale, wakimaliza hapo waondoke.
Wanasimba mbona mna hila sana?
Hila hatuna. Hii Simba unayoiona toka tumeingia kwenye mfumo, Mo amechukua hii timu. Hii timu haifanyi vibaya na tunajivunia kabisa. Si unamuona huyu kocha anatoa chuma anaingiza chuma, anatoa chuma anaingiza chuma. Hii ndio Simba. Ukiambiwa kubwa unatakiwa ukubali ukubwa wa Simba.
Nikushukuru mzee wangu.
Anashukuru na mimi.
Atazungumza. Kocha, mechi imeisha, mmeondolewa kwenye mashindano. Una lipi la kuzungumza?
Kwa ufupi mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri.
Naweza kusogea mbele kidogo maana vinasa sauti vinataka kupotea.
Viko mbali hivi. Kwa ufupi mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri. Mwalimu aliandaa mipango yake na ilikwenda vizuri. Bahati mbaya tulijisahau kidogo, wakawa wametumia, unajua Simba ina wachezaji ambao tayari akili zao zimekomaa katika mpira. Kwa hiyo tuliteleza kidogo, na kwenye mpira dakika 90 huwezi ukacheza zote ukiwa sahihi. Kwa hiyo ndio kilichotokea sisi kupoteza game.
Maswali matatu. Kwanza, coach, tunaona kipindi cha kwanza uliwawini Simba, lakini kipindi cha pili ukapotea kabisa. Unahisi kwamba Simba walikuzidi wapi kipindi cha pili mpaka ukaruhusu goli mbili?
Mipango ya mwalimu kipindi cha kwanza ilikwenda kama ilivyokuwa, kama alivyoipanga. Lakini kipindi cha pili wale walikuja na mbinu nyingine, wakaingiza watu ambao wanakimbia bila mpira. Kwa hiyo wale ndio walituzuru sisi. Wakati mpira unachezwa wao wakawa wanakimbia bila mpira, na hata goli alilopata Molson alikuwa anakimbia bila mpira na akaja akakutana nao mpira. Hata goli la pili pia walikuwa wanakimbia bila mpira, akaja akakutana na mpira akaja akafunga. Kwa hiyo yote kwa yote sio kwamba tulipotea sana. Simba walikuwa wanacheza, lakini walikuwa wanacheza upande wao. Sisi tulikuwa bado tuna ile mipango yetu ambayo tulikuwa tumeipanga. Kwa hiyo pasi nyingi sana zilikuwa zinacheza kwao, wakija karibu tukiziba wanarudi tena kwao. Na ndio maana walikuwa wanaonekana wanacheza sana. Kwa hiyo sio kwamba tulivurugika sana kipindi cha pili.
Mwalimu, tumeshuhudia ukiongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mwanzoni kabisa tukaona wachezaji wanapaki basi, wana defense sana kuliko kushambulia. Tumeshuhudia hivi katika michezo mingi sana. Ni plani yako ilikuwa vile ama wachezaji tu walikushangaza kucheza kama vile?
Ile sio kupaki basi. Ukiangalia vizuri hata kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza vile, kabla hata kufungwa au kabla hata mtu hajafunga tulikuwa tunacheza vile. Na kipindi cha pili tukawa tunacheza vile vile, hatujatoka katika game ile. Na ndio maana walivyoona sisi kwa sababu tumeshinda basi mtu anadhani kwamba sisi tulikuwa tunapaki basi. Hapana, ni mfumo ambao tulikuwa tunautumia tangu mwanzo kabla hata goli halijaingia.
And because we want to win the National Cup, is very important to focus also on this target. And like I said to the players before the match, we need to offer this cup to our fans. It's very important to see Simba in the final and to win the final. We are far, But it is one of our targets this year.
Questions? Coach, congratulations again. But I need to ask you two questions. My first question was a comment about two substitutions, Bocco and Bernard Morrison. After this match, we're going to face Tanzanian derby. What's the comment so far about the coach?
No, of course, I must change something at the half time. It was very important to bring speed and powerful in our attacking process. So we know very well the quality of Morrison, and he is able to do many, many, many good things. So I'm very happy. And also after 15 minutes, I put a second attacker. It was also very important and to push the opponent defense. So, but generally we have done a good match. We dominate a lot, even if we in the first half we were not enough consistent. We let too much space for counter-attacking process, and Kagera used that very well, particularly in the first half. And I asked to my player to keep the ball more in the second half. It is what we have done, so I'm very, very satisfied about the next match against Yanga. So we are confident, we are in a very good dynamic. We have played 6 matches in 70 days, and we have won 6 matches. So it's very important to approach this match with a lot of confidence. After, we have also another big challenge in South Africa against Kaizer Chiefs, but for sure we will concentrate for the derby. It's very important for fans, for us also, because 100% if we win this match, we will be champion.
Swali lingine?
Coach, Morrison has been impressing game after game when he's given a chance, especially in the second half. We are going to face Young Africans. After Young Africans, we are going to Johannesburg against Kaizer Chiefs in the titles.
Chief, nenda kwenye swali lako kutokana na mchezo wa leo.
Wait.
Tunazungumzia mchezo huu wa leo.
Does this mean the next two games you're going to start with Morrison because of the impressive performance?
I don't know. You know, Morrison is a special player, and we know that very well. He's able to break a match. It's very important. So we will see. Morrison is a free player, and we have to be careful when he play. We need to cover him. But for sure, this performance today is very positive, and we will see. But you know, against Yanga it is another thing, and also against Kaizer Chiefs we play outside the first match. So maybe we need to be very balanced, particularly away, like we have done in Congo. And we will see. But Morrison also is a very good, very special player. Yeah.
Last question. And last one, I just want to ask you about your satisfaction. We witnessed you calling each time Meddie Kagere. Did you get what you wanted in Meddie Kagere's performance today?
No, I don't. I'm not here to judge my player. I will talk with them face to face, but I'm not disappointing. He fight. Meddie is a good player. I'm completely sure that at the end of the league he will be on the top for about the scorer. So I have three very, very good strikers with Meddie, with Bocco, with Chris. I'm lucky. I'm a lucky coach.